Enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamisha uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu au wazazi wawili na jamaa zenu. Akiwa tajiri au maskini, Mwenyezi Mungu anawastahikia zaidi. Basi msifuate matamanio mkaacha kufanya uadilifu. Na mkiupotoa au mkajitenga nao, basi Mwenyezi Mungu anajua vyema mnayoyatenda. Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na kitabu alichokiteremsha kabla yake. Na anayemkataa Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya akhera, basi huyo amekwisha potelea mbali. Hakika walioamini kisha wakakufuru, kisha wakaamini, kisha wakazidi ukafiri, Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuwakufiria wala wa kuwaongoa njia. Wabashirie wanafiki kwamba watapata adhabu chungu. Wale ambao huwafanya makafiri kuwa ndiyo marafiki badala ya waumini, je, wanataka wapate kwao utukufu? Basi hakika utukufu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Naye amekwisha kuteremshieni katika kitabu hiki ya kwamba mnaposikia aya za Mwenyezi Mungu zinakanushwa na zinafanyiwa kejeli, basi msikae pamoja nao mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Hivyo mtakuwa nanyi mfano wao hao. Hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafiri wote pamoja katika Jahannam. Wale ambao wanakungojeeni mkipata ushindi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, wao husema, si tulikuwa pamoja nanyi vile? Na ikiwa ni sehemu ya makafiri kushinda, wao huwaambia, hatukuwa ni waweza kukushindeni, nasi tukakukingeni na hawa waumini. Basi Mwenyezi Mungu atahukumu baina yenu siku ya Kiyama, wala Mwenyezi Mungu hatawapa makafiri njia ya kuwashinda waumini.